Kilichotokea kwa Carlinhos, alitua ndani ya Yanga akacheza, baadaye akaondoka, kwamba mazingira sijui nini. Sasa kuna habari hapa ya Skudu Makudubela. Alitambulisha kwa mbwembwe, lakini kuna mambo yanaonekana kama hayapo sawa hivi. Nina taarifa hapa kuhusiana na winga wa kushoto ndani ya klabu ya Yanga Skudu Makudubela. Na kabla sijakupatia taarifa hii, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Baada ya siku chache klabu ya Yanga kuripoti kwamba Skudu Makudubela ameelekea huko nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kufuatilia baadhi ya mambo yake ya passport. Lakini kuna taarifa ambayo imetoka kutoka kule Afrika ya Kusini na si vyanzo kutoka hapa ndani ya Tanzania. Vimeripoti kwamba mchezaji huyo Skudu Makudubela ameuomba uongozi wa klabu ya Yanga kutaka kuvunja mkataba wake. Mchezaji huyo inasemekana kwamba ametuma barua ambayo ameipeleka moja kwa moja kwa Rais Engineer Hersi kwamba anaomba kusepa zake ndani ya klabu hiyo. Lakini kwa upande wa Hersi Said hajaonyesha hata nia ya kuweza kumjibu kwamba asepe zake ndani ya klabu hiyo, licha ya yeye mwenyewe kutuma barua, haswa kulingana na soka la Tanzania namna ambavyo ameliona yeye binafsi. Skudu Makudubela mwenye jezi nambari 6 ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe ndani ya Tanzania, ripoti inaeleza kwamba tayari ameandika yale yote ambayo yeye anayaona na amewaambia kabisa uongozi wa klabu ya Yanga kwamba wampe mkono wa kwaheri, kwani maisha ndani ya Tanzania ni kama hayaelewi hivi, licha ya kuto kukaa hata mwezi mzima kwa upande wake, lakini ameona kwamba hatoweza kukaa kwa muda mrefu zaidi. Jambo hilo limemshtua rais wa klabu ya Yanga, ambapo inabidi tena akae naye chini. Hersi Said amemwambia pia mchezaji huyo kwamba atulie kwanza, atamjibu barua yake. Lakini baada ya hapo, baada ya kuona barua hiyo, upande wa Arafati ambaye ni tunasema kwamba makamu mwenyekiti, yeye pia aliweza kuwasiliana na Skudu Makudubela na kumwambia kwamba aje ndani ya Tanzania kwa ajili ya mazungumzo, na si kwa sababu ameenda Afrika ya Kusini basi mkataba wake uvunjike kinamna hiyo hiyo. Ya maana kwamba amemwita kwamba arejee ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuzungumza. Sasa Skudu Makudubela siku chache tu kuanzia sasa atakuja ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa klabu ya Yanga kwamba ni nini haswa ambacho anakiona kipo tofauti na kwa nini ametuma barua hiyo kwa ajili ya kutaka kuondoka ndani ya Tanzania, jambo ambalo wenyewe pia wamelishangaza ikiwa ni katikati kwanza ya hata katikati ya msimu bado ye mambo kwake anaona kama vile ni magumu. Kwa hiyo muda wowote ataitika na atakutana na uongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kujadili mustakabali wake.